Dada vipi hapa?
Poa, mambo mzima za kwako?
Poa mzima. Safi, hem tupe watu waelewe kuna nini hapa, maana naona shamla shamla kibao.
Leo tuna harusi ya Dulla Makabila, anaoa hapa kwetu. Mi ni dada yake bi harusi, lakini ni kungwi wake pia bi harusi. Kwa hiyo tuna shamra shamra kidogo, tuko kusubiri, tunamsubiri bwana harusi aje kuoa.
Kwa hiyo leo ni harusi ya Dulla Makabila.
Yes.
Anamuoa nani?
Anamuoa Bi Rahma Waziri Juma.
Huyo Rahma yupi ndo tuambie.
Ya Rahma mtamuona atakapoolewa baadaye, watamuona kwenye mitandao, watamuona kama wanahitaji kumuona Rahma watamuona, akishaolewa watamuona.
Au ndo huyo aliyoshuka juzi?
Yes, ndio huyo aloshuka juzi.
Hem tuambie wana muda naye gani mpaka yani iko vipi? Maana wewe ni kungu, mpaka kuwa kungu si mchezo.
Mimi niwaambie tu kama Rahma ana muda mrefu na Dulla, muda mrefu sana. Mpaka kufikia hapa kwenye kuoana walitoka mbali sana, sio juzi wala hajamuokota jana.
Kuna
Sema katika ujana ujana kuna kupita cross na kurudi nyuma na kwenda mbele na nini, lakini safari ya mapenzi huwa ni ndefu sana. Lakini niwaambie tu kama ni wa siku nyingi ya kumuona juzi wala wakuokotana barabarani.
haya, kama mnavyosikia hapo watazamaji wa Times Digital, kwa habari zilizopo mtaani inasemekana kwamba Dulla huyu mwanamke hawajawahi kuonana na yaani wameonana tu mtandaoni, lakini kama ulivyomsikia kungwi wake, alafu pia ni dada mtu wa Bi Rahma ambaye ni mke mtarajiwa wa masaa machache Dulla Makabila anamuoa. Tuhamie upande wa pili. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Bi Zahara Yusuf.
Zahra Yusufu.
Ni dada yake na bibi harusi.
Dada bi harusi yuko pambe.
Asana tu.
Tuambie furaha yako ikoje?
Kwa kweli kwanza nimefurahi mdogo wangu kuolewa. Yaani hiyo nina furaha kubwa sana. Yaani nilikuwa na wish mdogo wangu na mimi aolewe, lakini mashallah Mungu kamjalia, imeanguka, bahati imemwangukia bwana Dulla Makabila. Rahima sio mchezo mchezo, ila najua pia Dulla sio mchezo, lakini nadhani wote wamekutana.
Jamani, inasemekana kwamba wasanii wengi wanakuwa si wakaaji kwenye ndoa. Hiyo mnalizungumziaje kungwi?
Mimi niwaambie tu wakae mkao wa kula, wasubiri. Wasubiri. Yaani majibu watayapata. Sitaki kuongea vitu vingi sana, majibu watayapata kwa sababu kama unavyosema kwamba wasanii huwa hawakai, lakini Rahma atakaa kwa Dulla. Yes.
Rahma.
Nawahakikishia Dulla atakaa kwa Rahma na Rahma atakaa kwa Dulla. Nawahakikishia watakaa.
Kwa hiyo zile habari tunasema kwamba Dulla anaoa ili aende nje ya nchi, aende kukaa na Bi Rahma tulie, aache muziki, ni kweli?
Sio kweli. Sio kweli.
Unasemaje kungwi?
Mimi nawaambia tu kama riziki ni popote. Hata nani kakaangu wale Tongwe, yeye yuko Marekani lakini anafanya mziki na yeye kama kawaida. Roma, yes, Roma Mkatoliki. Unaweza ukawa mbali na ukafanya mziki wako kama kawaida. Na niwaambie tu kama Dulla sio kama anamuoa Rahma kwa sababu ya Marekani. Rahma na Dulla walijuana siku nyingi tangu hajasafiri kwenda Marekani. Si umenielewa vizuri? Mapenzi yao ni ya siku nyingi sana. Kwa hiyo wao hawajui kwa sababu ni vitu vya ndani, hawawezi kujua. Lakini sasa hivi najua watajua, watazamaji, wasikilizaji, mtajua kila kitu.